Yaani kwa kusema mtoto anazaliwa South Africa tayari ana ID ya kwake. Yaani leo si leo umezaa mtoto.
Akishapewa tu jina.
Akishapewa jina tu pale, akishatoka hospitalini, mama yake akishaenda kusubmit Home Affairs, kishapewa cheti cha kuzaliwa mkononi na ID yake pale iko tayari. Akifikisha 18 years, 16, gamba lake anapewa. Wala hangaiki, apeleki karatasi, aendi kwa mjumbe wa nyumba kumi, aendi mahakamani akaape, sijui akatafute sijui nani na nani, washatoka huko mzee. Sijui unanielewa?
Ah, wala mzee wangu hatari.
Kwa hiyo ndio hii kusema kwamba kwa sababu hii issue ya NIDA ilianza toka nyakati za Jakaya. Remember, Jakaya ndio alikuja na mfumo wa NIDA. Tukaenda wale jamaa wakatusumbua sumbua, tukatoka huko tukaenda wakati wa Magu mpaka sasa hivi wakati wa mama. Bado wa jamaa wana vitambulisho kwa vitambulisho havijawa submitted.
Toki,
Hata kama wanavyo havijawa submitted kwa watu wenyewe.
Havitoki. Mimi mwenyewe mzee wangu sio alipoteza ka apply yani miaka kibao.
Unanielewa?